Baadhi ya vilabu vikikamilisha usajili wa wachezaji mbalimbali, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga bana, bado hawajatangaza usajili mwingine ukiachana na ule usajili wa Patrick Israel Mwenda ambaye yeye amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mpaka sasa bado hakuna mchezaji mwingine ambaye ameshakwisha kutangazwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini tetesi zinazoihusu klabu ya Yanga juu ya baadhi ya wachezaji ni nyingi kweli kweli. Nikupitishe kwenye baadhi ya tetesi ambazo Yanga wameendelea kuhusishwa nazo kwa baadhi ya wachezaji wengine, ikisadikika tayari wameshakwisha kumalizana na Yanga. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni kutangazwa bwana. Taarifa mpya ni kwamba Fahad Bayo mwenye umri wa miaka 26, raia kutoka Uganda ambaye alikuwa akifanya mazoezi na kikosi hicho, inaripotiwa tayari amesaini mkataba wa miaka 2. Bayo anajiunga na Yanga akiwa ni mchezaji huru baada ya kuachana na klabu ya MFK Vyškov inayoshiriki ligi ya daraja la kwanza nchini Czech ambayo alichezea mechi 42 na kuifungia mabao 8. Bwana, kabla ya kujiunga na Vyškov, Bayo alitumikia Ashdod inayoshiriki ligi kuu ya Israel ambayo katika mechi 41 alizoichezea alifunga mabao 8 pia akitoa assist moja. Katika timu ya taifa ya Uganda, mshambuliaji huyo amecheza mechi 21 na kuhusika na mabao 9 akifunga mabao 8 na kutoa assist moja. Bana, huyu ni mzee wa nane nane hivi. Ni mchezaji mwenye uzoefu kutokana na idadi kubwa ya klabu alizowahi kuzichezea ndani ya nje ya Afrika ambazo ni MFK Vyškov, FC Ashdod, Bnei Sakhnin, Buldcom FC, Vipers na Parolin. Usajili huo unaweza kumchomoa striker mmoja kikosini hapo, ambapo jina la Jean Othos Baleke linatajwa zaidi, kwani ndiye aliyekuwa hana nafasi kubwa ya kuchezea tofauti na Prince Dube, Clement Mzize na Kennedy Musonda, huku pia nyota huyo wa zamani wa Simba Jean Othos Baleke akihusishwa na mipango ya kutua ndani ya klabu ya Namungo. Kwa taarifa iko hivyo kuhusiana na Fahad Bayo, kwa wale ambao wameendelea kuulizia kwamba vipi kuhusiana na Fahad Bayo ambaye yeye ndiye amekuwa mchezaji wa kwanza kuhusishwa kutua ndani ya klabu ya Yanga na yeye alionekana akifanya mazoezi na klabu ya Yanga. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba Fahad Bayo yeye ameshakwisha kumalizana na klabu ya Yanga na amesaini mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu sasa hivi ni utambulisho wa Fahad Bayo. Tusubiri na kuona nini ambacho kitafanyika ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya Fahad Bayo kuweza kumalizana na klabu ya Yanga na kusaini mkataba wa miaka 2. Bana, taarifa nyingine pia unaambiwa Yanga wanapambana kuhakikisha wanatimiza matakwa ya kocha mkuu wa kikosi hicho Sead Ramovic ambaye ameagiza kufanyika maboresho kadhaa katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo, akitaja maeneo yanayotakiwa kuongezwa nguvu. Kati ya maeneo hayo ni beki ya kushoto na kulia ambapo tayari amesajiliwa Israel Mwenda kwa mkopo akitokea Singida Black Stars. Pia anahitajika beki wa kati, kiungo mkabaji, winga wa kushoto na mshambuliaji. Katika kuanza na mikakati hiyo haraka, mabosi wa Yanga wameamua kuhamishia nguvu kwa beki Mzenji Laurent Makame anayetumikia klabu ya Fountain Gate. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Yanga kimeeleza kuwa viongozi wameweka nguvu Fountain Gate ili kumpata Makame ambaye amekuwa nguzo muhimu ndani ya kikosi hicho kilichoweka ngome yake pale Manyara ikiutumia uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Bwana, tulishuhudia pia hata kwenye mchezo wa hiyo jana Azam dhidi ya Fountain Gate bwana, licha ya kupoteza magoli 2-0, lakini Laurent Makame ni moja kati ya mabeki ambao wameendelea kuonyesha uwezo mkubwa sana namna ya kuwazuia washambuliaji hatari wa klabu ya Azam. Bwana, Laurent Makame ndiye sasa anayehusishwa na klabu ya Yanga pengine kuja kuboresha ile safu ya ulinzi ndani ya klabu ya Yanga. Lakini taarifa nyingine za chini chini ya kapeti ambazo zipo bwana, unaambiwa Yanga wapo kwenye mpango wa kutaka kumsajili mshambuliaji Saud Abdallah raia wa Burundi katika dirisha dogo la usajili, na inaelezwa mpaka sasa mazungumzo yanaenda vizuri kati ya mchezaji huyo na klabu. Bwana, huyu Saud Abdallah ni moja kati ya wachezaji ambao pia wameendelea kuhusishwa na klabu ya Yanga. Kwenye dirisha kubwa la usajili uliopita ni moja pia kati ya washambuliaji ambao walihusishwa na yeye ndio alikuwa anapewa nafasi kubwa ya kutoa ndani ya klabu ya Yanga, lakini baadaye Yanga akamsajili Joseph Guede. Kwa hiyo Sudi Abdalla ni moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuzungumzwa sana ndani ya klabu ya Yanga juu ya kutua ndani ya klabu hiyo, kwa sababu tetesi ni nyingi sana zinazomhusisha Sudi Abdalla kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hata kwenye hili dirisha dogo la usajili bado Sudi Abdalla ameendelea kutajwa kama mchezaji ambaye pengine huenda akatua ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo pia tusubiri na kuona taarifa hizo ama tetesi hizo zinazomhusu Sudi Abdalla kutua ndani ya klabu ya Yanga. Lakini ukiachana na taarifa hiyo pia ya Sudi Abdalla, bwana, bado tetesi za Jonathan Sowah raia kutoka Ghana zimeendelea pia kumzungumza kwamba Yanga wako kwenye mazungumzo na Jonathan Sowah ambaye ameendelea pia kutajwa kwamba huenda katua kwenye dirisha kubwa la usajili. Tuliona Yanga wakiendelea pia kuhusishwa na Jonathan Sowah, lakini hata kwenye dirisha dogo la usajili Yanga pia wameendelea kuhusishwa na Jonathan Sowah kama mchezaji ambaye anaweza katua ndani ya klabu ya Yanga. Morice Chukwu yeye pia moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuhusishwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia ni kutokana na kauli yake ambayo alitoa na Morice Chukwu, kiungo huyo wa Tabora United aliwatabiria pia Yanga ushindi. Bana, unaambiwa Morice Chukwu aliulizwa kuhusiana na mtazamo wa Yanga kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Alichokuja kukisema Morice Chukwu anasema Yanga ni timu hatari, Yanga ni timu tishio sana, wanacheza vizuri mpira wa kuvutia. Matokeo ya hivi karibuni ni kitu cha kawaida kwenye mpira, bado wana nafasi ya kufanya vizuri na kuchukua tena makombe. Hiyo ni kauli ya Morice Chukwu ambaye pia hivi karibuni amehusishwa na kujiunga ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri pia na kuona taarifa hizi ambazo zimeendelea kuzungumzwa juu ya Morice Chukwu. Lakini ukiachana na Morice Chukwu, Lameck Lawi pia tetesi zinazungumza kwamba anahitajika ndani ya klabu ya Yanga, lakini kwa sasa Yanga ni kama wameelekeza nguvu kwa Lauren Makame, beki kisiki kutoka ndani ya klabu ya Fountain Gate. Kwa hiyo tusubiri na kuona baada ya usajili wa Patrick Israel Mwenda, je, nani anafuata? Lakini pia kama ambavyo tunafahamu kwamba Yanga pia ameendelea kuhusishwa na mchezaji Gibril Sillah wa klabu ya Azam, ambapo imepelekea sasa Azam kuweka ofa rasmi ya US dola milioni 125 ili asaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Azam, na inafahamika kuwa Simba na Yanga pia zote zinamtaka Sillah, lakini hakuna ofa rasmi kutoka pande zote mbili. Kwa hiyo taarifa nyingine iko hivyo ya Yanga kuhusishwa na Gibril Sillah, lakini Azam wameshtuka na ameamua kuweka ofa ili kuweza kumbakiza Gibril Sillah. Tetesi ni nyingi za usajili kwa sababu tuko kwenye hiki kipindi cha usajili la dirisha dogo na tutapata kusikia mengi sana, lakini kubwa zaidi tunasubiria ule usajili official ambao unafanywa na vilabu hivyo, kwa sababu tumekuwa tukizungumza kuhusiana na tetesi, licha ya kuwa wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Tetesi ndizo ambazo zinaashiria kitu kuelekea kwenye utambulisho wa mchezaji. Kwa hiyo pengine huenda tetesi hizi za Yanga, akina Fahad Bayo, akina Sudi Abdallah, akina Morice Chukwu na wachezaji wengine, huenda kati ya hao mmoja akafuata mara baada ya Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kinafuata kwenye dirisha hili la usajili ndani ya klabu ya Yanga ambao wameendelea kuhusishwa na wachezaji wengi kweli kweli. Lakini pia taarifa ni kumhusu pia Onoya, mchezaji wa klabu ya Maniema. Bana, taarifa zinazungumza kwamba Onoya ni mchezaji wa klabu ya Maniema. Kwa hiyo hizo taarifa ambazo Yanga wameendelea kuhusishwa si za kweli, na taarifa inasema hakuna deal kati ya Yanga na usimamizi wa mchezaji Onoya. Onoya ataendelea kusalia hapo hapo Maniema Union kwa msimu huu wa 2024.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.